And I will be in government and I will be waiting for Mount Kenya MPs who will be elected on DCP tickets, and I will buy them and I will put them in government.
So these things happen, yeah.
And you guys will not be there to stop me.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba DCP saizi, Mount Kenya DCP ndio inatawala huko. Kufuatia kwamba ni chama cha aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. DCP ndio chama tawala saizi, chama ambacho sahii watu wangu wa Mlima Kenya wanakisikiza sana. Lakini tunapoenda kwa uchaguzi, najua kuna wale viongozi wengi katika Mlima Kenya watachaguliwa kwenye tiketi ya chama cha DCP. But kile ambacho Moses Kuria anajaribu kusema hapo, wanangojea tu waingie kwenye serikali pap, alafu mwishowe wale viongozi wote ambao wamechaguliwa kwenye chama cha DCP wote atawanunua. Na hii Kenya bila mlungula bana. Unajua udhaifu na upungufu wa Wanakenya ni pesa. Ni pesa. So kama hauna hela ni hivyo. Kwa hivyo wale wenye pesa, Wale wenye pesa watanunua wale ambao hawana pesa, wale ambao wamechaguliwa. So kwa hivyo Rigathi Gachagua nakuomba tu, at least be strategic enough if you want to succeed in the next general election that is coming ahead of us, au sio? Endelea kunipiga support pale YouTube, subscribe to my YouTube channel Declan Oscar, na mambo itakuwa sawa. Pia pale TikTok mtu wangu niko pale Declan Oscar na hizi na zinginezo. Piga like yako hapo, noma sana, where you can share if possible. Then also don't forget to follow me.